J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Naam, leo hii pia nimepata nafasi ya kuja kuzungumza na Fabrizio Romano wa Tanzania, si mwingine ni Dominic Salamba, hasa katika ulimwengu wa soka Tanzania, yale yote ambayo yanaendelea, iwe tetesi, lakini pia na uchambuzi pia. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Twende sawa, tuangazie yale machache ambayo tumeandaa siku hii ya leo. Kaka Salamba, uko salama?
Niko vizuri kabisa, kwako?
Mimi nashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mambo ni mazuri kabisa.
Naam, nimekuja kwenye ufalme wa maokoto hapa.
Karibu sana.
Asante sana. Kaka Salamba, natamani tuanzie hapa kwenye sajili. Tumezungumza sana mambo ya sajili muda mrefu kweli. Tulizungumza kina Soa, kina Chikola, kina Atubada. Lakini leo nipo kidogo tofauti na huko. Kwenye upande wa wananchi anahusika Celestine Ecua, anahusika mara Horso Mwaku Malanga na wengineo. Sasa nilikuwa natamani kufahamu kwa siku hizi za karibuni ambazo mezani kwako hadi hivi sasa, wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans, mazungumzo yanaendaje na vipi na vipi, ni akina nani?
Nafikiri sehemu kubwa nakuwa ninapenda kutoa katika kosa zangu kwamba usajili ukiwa umekamilika, lakini pia sajili nyingi ambazo zitakwenda kutokea nafikiri nilishakuwa nimewaelekeza au nilikuwa nishawaambia. Usajili wa Chikola nishauzungumza kwamba dili muda mrefu ishaisha, mchezaji wa Yanga. Usajili wa Ecua ni kwa kwanza kuposti Celestine kwamba tayari ameshakamilika Tanzania, tayari ameshasajiliwa na klabu ya Yanga, bado tu kufanya ile official announcement kwa maana kuweza kumtangaza. Lakini pia usajili wa Dumbia niliweza kuzungumza kwamba uko tayari. Kwa hizo ni sajili ambazo nilizungumza, pia na usajili wa Faisal nilizungumza. Kwa hiyo sajili nne nilishazungumza na hakuna badiliko mengine yoyote. Sajili nyingine ambazo zitafuata bado kuna maeneo, kuna mazungumzo yanaendelea baina ya klabu na mawakala, baina ya klabu na wachezaji. Kwa hiyo hawajafikia hatua ya mwisho. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanataka kuondoka, mtu kama Aucho tayari ameshaongeza muda kwa klabu ya Yanga, yuko pale baada ya mkataba kuwa umekwisha. Lakini pia mtu kama Pacome tayari alishasaini, mtu kama Max ameshasaini. Bado usajili ambao umebakia ni wa Chama ambao muda wake umekwisha, natakiwa uweze kuzungumza kuweza kuona kama unaweza kumuongezea muda. Lakini pia palikuwa pana tetesi au pana namna ya mtu kama Diarra kuweza kuondoka pamoja na Mzize, bado mpaka saizi haijaamuliwa kama unaweza kuruhusiwa au la. Lakini pia issue ya Azizi kurejea, manake ndio hiyo ipo njiani. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanahusiana na klabu ya Yanga kwa mpaka sasa tunapozungumza.
Lakini pia Azizi huenda kweli akarudi Yanga.
Ya, kwa sababu ni mchezaji wa Yanga, aliondoka kwa mkubaliano maalum, bado alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo kama kule inakuwa imeshindikanika kuweza kuendelea, manake lazima arudi kwenye klabu yake, kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ndio wataamua either waweze kumpokea au wampeleke sehemu nyingine, kwa sababu bado ni mali yao.
Naam, kwa namna ambavyo umetazama Young Africans kwenye eneo la ulinzi, hasa kwenye namba 3, unadhani msimu ujao na ulazima kuongeza mbadala wa Boka?
Kuongeza ni kitu kimoja, lakini kupata mtu ambaye anaweza kwenda kufiti mahitaji ni jambo lingine. Kwa hiyo nafikiri kikubwa sio kufanya replacement, kutafuta huyo ambaye anakuja kufanya replacement kwenye eneo husika. Kwamba leo unapokwenda kumwacha Boka unapata mchezaji mwingine ambaye ana hiyo quality au zaidi ya ile quality, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ni muda wa usajili, watakuwa wanaangalia, kwa sababu malengo yao makubwa msimu unaokuja waweze kufanya vyema katika michuano ya kimataifa.
Na sidhani kama Yanga wana mpango wa kumwacha Boka, ni mchezaji wa kimataifa, lakini pengine mbadala wake huenda akawa ni Mtanzania. Unadhani kwa Bongo hapa kuna mchezaji yoyote ambaye pengine anaweza akafiti nafasi ya Boka kwa Tanzania hii?
Wapo mtu kama nani, Pascal Msindo unaweza kumfahamu, ni ana kiwango kizuri. Mohamed Hussein ana kiwango kizuri,
Hussein ambaye ni
ambaye yuko Simba of course, ana kiwango kizuri. Naongea kwa sababu tayari yeye mkataba wake na Simba ulishaisha na bado sijapata taarifa kwamba amesaini mkataba mwingine mpya. Kwa hiyo kwa mimi ninavyomwangalia anaweza kufiti. Kwa hiyo hao ni baadhi ya nyota ambao ukiwaangalia unafikiri kwamba kwa upande wa wazawa wanaweza kufiti na kuweza kufanya kitu katika klabu ya Yanga.
mchezaji wa Azam FC, mmemuona yule mchezaji wa Azam ambaye ametambulishwa Azam, Muhsin.
Nani? Nimemuona ndio.
Vipi Azam wameanza vizuri ama?
Mimi kwa upande wa Azam mimi sijawahi kuwa na doubt nao kwenye usajili hata siku moja. Wachezaji wote ambao wanakuwa na wasajili ni wa level ya juu, lakini issue kwenye kuja kuwatumia na kufanya waweze kuwa, yani waweze kuwa na madhara kwenye timu. Hiyo ndio changamoto. Angalia wote kina Sila wale, ukiangalia wote kina Sinani, wote waliochukua wachezaji ambao wana profile kubwa, wachezaji wazuri wenye talent, lakini Wanapochukua wakija pale wanashindwa kutoa kile kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Kina Sopo wote ukiangalia wamewachukua na wachezaji ambao walikuwa ni wazuri, wana uwezo mzuri kina Nado. Kwa hiyo hawana changamoto yao sio kwenye ubora. Yaani kwa maana ya usajili, Azam ni miongoni mwa timu ambazo zinakuwa zinasajili pure talent. Yaani hasa talent. Lakini sasa kuchukua talent hiyo pure ukawa nayo, hata dogo jizo mchukua Dodoma Jiji yule nanizi Zidane, tumwangalia mchezaji mzuri sana mkubwa, lakini amekwenda hivyo. Kwa hiyo changamoto yao ni baada ya kuwa washachukua kwenda kuwafanya waweze kuendeleza ule ubora walionao, hiyo ndio changamoto ambayo wanakabiliana nayo. Kwa hiyo mimi usajili wa Azam wowote, uwe wa ndani uwe wa nje, sijawahi kuwa na mashaka nao hata siku moja, kwa sababu wanasajili vizuri na wanachukua ile pure talent.
Na umezungumzia Sila, inasemekana kwamba huenda ipo kwao, huenda akajiunga na timu yoyote Tanzania hapa. Kwa namna ambavyo kwenye makaratasi yako ilivyokaa, kweli Sila huenda msimu ujao akacheza ligi kuu?
Of course kuna timu zilikuwa zinamtaja, lakini pia na wenyewe pia wanapenda. Ukishakaa Tanzania ni ngumu kuweza kuondoka, kwa sababu kuna kila kitu ambacho wachezaji wengi wanakuwa wanakihitaji. Kwa hiyo Sila kwa kipindi Yanga walijaribu kutaka kumtaka, kuna Singida Black Stars walijaribu kutaka kumtaka. Kwa hiyo bado anahitajika, na kwa sababu timu ziko nyingi, kwa hiyo akiwa na mawazo ya kurudi, manake sijajua makubaliano yalikuwa yamefikia hapa, lakini timu nyingi zilikuwa zina nia za kuweza kumhitaji.
Naam, tusalie hapo kwa wananchi Young Africans, hasa kwenye swala zima la wachezaji ambao wanaondoka. Tumeona Kennedy Musonda kabla hata ya Yanga kuzungumza lolote, yeye mwenyewe ameamua kuzungumza mapema kuwaaga wananchi Young Africans. Pengine sasa tutaraji huko mbeleni thank you za kina nani?
Bado mapema. Swala la thank you manake ni swala la management ambao wanakuwa wanapitia baada ya kuwa mpata ripoti ya mwalimu, lakini pia na wao wenyewe malengo walionayo ya msimu unaokuja. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao watakwenda kuachwa, lakini nafikiri kwa sababu haijakuwa official from the club, tuache kama sababu sio jambo zuri mtu kuweza kuachwa. Kwa nafikiri tuendelee kusubiri.
Na vipi kwenye swala zima la kocha mkuu wa timu ya Young Africans? Anazungumzwa Mokwena, anazungumzwa Julio Chivalier. Lakini nafasi kubwa kama watu wanampa Julio Chivalier. Labda kwa upande wako, mezani kwako, nani kati ya hawa wawili?
Wote ni makocha wakubwa, makocha wazuri, lakini mmoja ni mkubwa zaidi. Ukizungumzia kwa maana ya ukubwa zaidi, utamzungumzia Mwalimu Rulani Mokwena, ni mwalimu mkubwa zaidi compare na Julia. Julia amekuwa na sifa kubwa ya kuweza kutengeneza vipaji na kufanya biashara. Amekaa sasa kwa muda mrefu. Wachezaji wengi tunawaona hapa kutoka Ivory Coast, yeye amewatengeneza. Kwa hiyo ni mzuri kwenye kubuild up, kwenye kutengeneza, kwenye kudevelop career za wachezaji. Lakini kwenye mafanikio ya soka la kiushindani bado hajafanikiwa kufikia mizani ya juu kama ambayo amefikia Mokwena na makocha wengine. Ila kwa uwezo alionao okana timu na kuitengeneza, kama anapata kikosi kizuri kumsupport, bado naye pia anaweza kafiti. Kwa hiyo nafikiri kwa mapenzi ya watu wengi wamependa kwa sababu ni kocha ambaye ametoa vijana wengi ambao wao leo wanawaona. Unapomzungumzia Pacome, unapomzungumzia Aziz, unapomzungumzia Yao Kouassi na wengine wengi, maana wampita kwenye mikono yake. Kwa hiyo binafsi nafikiri anapewa nafasi kubwa kutokana na kile ambacho amekifanya, lakini na kuweza kuproduce wachezaji wengi ambao leo tunaona Tanzania na kuweza kuwafurahia.
Kwa hiyo hapo tuseme Chivalier ndiye mwenye nafasi kubwa na huenda kama kocha mkuu wa Young Africans msimu unaokuja.
50-50, wote wana nafasi kubwa, 50 kwa 50.
Lakini
Kwa sababu wote waliweza kuapproach na wote kwenye mazungumzo, nafikiri wote wana 50 kwa 50.
tutarajie yoyote yule kati ya hawa wawili.
Yeah, of course, kati ya wote anza katokea kaja kwa.
Na vipi kuhusu Horso Mwakumalanga, mchezaji wa KDRC huyu?
Taarifa zake sina kwenye dawati langu.
Haipo hiyo.
Haipo ya kwangu, sijasikia hiyo. Ndio nasikia kwako. Nitaifuatilia, labda next time nitakuwa na majibu.
Sawa. Na vipi kwa upande wa Simba? Wao vipi? Unaona kama tetesi zipo nyingi nyingi na wao.
Simba wamekuwa wakifanya mazungumzo na wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku inakuwa sio productive. Tumeangalia sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kujua, lakini pia kutokana na kikosi chao bado kama hakijakuwa sawa sawa. Kwa hiyo wanaweza kuwa na marekebisho mengi kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine mpaka tunapozungumza hapa washa approach maeneo mengi kutoka wachezaji, lakini tunajuaga hiyo character wanayo, wanaweza waka approach wachezaji 10, 15, kwa siku wakampata mmoja au wasimpate yeyote kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuwazungumzia kwa sababu kwamba ni timu ambayo usajili wao kidogo unakuwa hauko sawa kwa upande mmoja mwingine, kutokana na wanaweza kuhitaji option A ikashindikana, B ikashindikana, wakaenda kuchukua C na wamengine kaendelea.
Na tumalize na hapa. Ni mara mwisho nilikuona kwenye ofisi za TFF ukimsindikiza rafiki yako au ndugu yako Ali Mayai Tembele kwenda kurudisha fomu, na pia tulizungumza kidogo hapa. Lakini baada ya majibu ya uchaguzi yalipotoka kwamba mgombea ni mmoja tu, kwamba wao wengine hawapo tena, wamekosa vigezo vigezo ambavyo wamevikosa vya kushiriki uchaguzi huo. Lakini labda kwa upande wako wewe ukiwa kama mdau ambaye ulienda kumsindikiza Ali Mayai, pengine mna lipi la kuzungumza?
Kwanza nafikiri kamati ya uchaguzi ya shirikisho sio sehemu ya mwisho ya maamuzi ya uchaguzi. Hiyo ni kamati tumpewa jukumu lake na wao ndio walikuwa wameuanzisha mchakato. Kwa hiyo mimi binafsi sikutegemea kama wanaweza kuwa na kitu kipya, kwa sababu mchakato umeanza katika ukiwa pamoja na mapungufu ambayo tuliyaona, lakini bado wakaendelea kupeleka uchaguzi na kuweza kuendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo sikutegemea kama kuona kwamba wanaweza wakaja na kitu tofauti. Naamini kwamba na hata ndugu yangu, rafiki yangu, wadau wote ambao wameweza kuwania baada ya yale matokeo, maana yake nafasi zipo. Kuna nafasi ya kukata rufaa kwa maana kwenye kamati yenyewe, lakini pia kuna kamati ya rufaa na maeneo mengine. Na hata juzi ulisikia mawakili wakizungumza kwamba hakuridhishwa na mchakato kwa sababu unakiuka baadhi ya sera ambazo tuko nazo nchini. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo halijafikia katika hatua ya kusema kwamba hapa hawa wameshindwa au wameshindwa. Nafikiri ni swala la kuendelea kusubiria na kuona kwamba hawa wagombea na wadau wengine nini watafanya, kwa sababu lengo la watu wote hao ni kuhakikisha kwamba mpira unapita kwenye misingi yake. Ndio ukiangalia uchaguzi 2017, uchaguzi 2022 hazikutokea changamoto, 21 hazikutokea changamoto zozote, kwa sababu ulikuwa unafuata misingi ya kanuni kwa maana ya sheria za FIFA na CAF, lakini pia ambazo za kwenda kurelay au comply na sheria za nchi. Kwa hiyo katika huu nafikiri kidogo kwa changamoto za kisheria na tafsiri yake ambazo naamini mamlaka husika zipo na watu washalalamika, malalamiko kwenda BMT yalipelekwa, kwa nategemea pengine BMT watakuja kutoka na majibu ya kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia na kutaka kupata ufafanuzi wake. Wakishindwa, mahakama zipo kwenda kutafuta tafsiri ya sheria. Mahakama sio tu kwenda kuzuia mpira kuingilia mpira. Mahakama sababu mtu anaweza kaenda kwenda kutaka uhalali wa tafsiri ya sheria ambayo ameshindwa kuelewa katika maeneo mengine. Yeah.
Naam, lakini pia katika hilo inawezekanaje mtu mmoja apate udhamini alafu nafasi zilizotoka za uchaguzi wanaogombea ni wengi, lakini mmoja ndiye anapata hizo endorsement? Hii inawezekana vipi?
Hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza na kila mtu amekuwa akiadauti. Nafikiri ndio tupo kwenye wakati wa kutaka sasa kusubiri majibu ya wanaohusika, kwa maana kwamba ambao wanasimamia hizi kanuni, sheria na hata sera za vyama vya michezo ambao kimsingi ni BMT na baadaye BMT maana inakwenda kwa Mheshimiwa Waziri ambaye anakuwa na mamlaka ya kuweza aidha kupitisha au kutokupitisha. Kwa hiyo naamini kwamba tuendelee kusubiri BMT na wizara husika ili iweze kuja na majibu katika haya ambayo tunaona kwamba kimsingi ni kama yanakiuka taratibu za kawaida za kiuchaguzi katika vyama vya michezo ambavyo vinasimamiwa na BMT.
Naam, tupe maneno ya kuelekea wiki ya maokoto kuanzia saa hizi. Bila shaka mikeka huku mengine inapumua, mengine tayari bado inatengenezwa na mikeka ya wiki pia inatengenezwa. Labda kwa upande wako unalipi?
Kwa upande wa michuano ya FIFA Club World Cup inafikia hatua nusu finali, tumeweza kuona, na imekuwa michuano ambayo watu wengi wameweza kunufaisha, lakini pia tuna michuano hii ya AFCON ya wanawake inaendelea, bado tuna mechi za kirafiki tayari misimu imeanza, Man U wameingia jana kambini, timu nyingine zinaingia kambini, kwa kutakuwa na mechi nyingi za kirafiki whether ni Asia, Marekani na maeneo mengine. Kwa cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Jamvika na SALAMBA ili uweze kupata odds ambazo za kufanya uweze kwenda vizuri kipindi hiki cha ambacho ligi nyingi zimepumzika kuelekea mwezi wa 8.
Naam, lakini vipi kwa mtu mgeni, yani ile ambaye yeye ndio kwanza anajiunga na maokoto ya SALAMBA, hivi anafanya fanyaje?
Nafikiri very simple cha kufanya, unachukua simu yako, sio lazima iwe Android, hata simu ya kawaida, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaweka namba ya kampuni ni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa wale wa mwezi 15,000 na VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom wa Salamba TV ukiwa tayari ni member na umeanza kujiunga. Kwa wale ambao wanapenda kupata free tips kwa maana mikeka ya bure, unaweza kwenda kwenye application yetu ya SALAMBA TV ambayo iko Google Play na ni pale Play Store. Ukifika pale una download, baada hapo ukiingia unapata tips za bure ambazo tunakuwa tunatoa asubuhi, mchana na jioni, ili uweze kujishindia pesa yako na kuweza kusukuma maisha yako kama siku zingine ambavyo ulikuwa unasukuma.
Nikushukuru sana kaka.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofaa.
Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.